Wa Madrasatu Sunna kule Temeke Kiburugwa kwa Nyoka, juu ya swala lililojitokeza la kumpiga mtoto na hatimaye kuonekana apelekwe mpaka mahakamani kutokana na jambo kama hilo. Mimi na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania naona alijisahau tu, si kama hajui. Alijisahau kwamba mwalimu anatakiwa akaeje na mwanafunzi, amlee vipi, na nafasi ya mwalimu kwa mwanafunzi ni ipi. Amejisahau tu, hakukusudia. Mimi na kwa niaba ya baraza naomba wazazi wamsamehe mwalimu huyu, kwa sababu ghadhabu ikimpata mtu saa nyingine akili pia inatoka na busara inaondoka. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume amuhusie kama ya Rasulullah ausini. Mtume alizungumza neno moja tu akasema la taghdab, kisha akamwambia jambo jingine, akaona kama hajafundishwa akauliza tena ya Rasulullah ausini. Mtume akarudia akamwambia la taghdab, usikasirike. Mpaka mara ya tatu akasema Mtume, bado hujanifundisha, nifundishe, mbona hunipi mafunzo ya Uislamu? Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike, usighadhibike, kwa sababu ghadhabu zinaweza zikamtoa mtu katika busara aliyokuwa nayo. Sasa mwalimu wetu huyu Musa Bushiri amejisahau kidogo. Ni wajibu wetu kumwombea msamaha aweze kuachiwa aendelee na shughuli zote ambazo anazifanya katika madarasa yake kwa kulinda utaratibu wa maelekezo ya Uislamu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nijaribu kuwanasihi walimu sasa hivi warudi kuangalia namna gani wanatakiwa wakae na wanafunzi, kwa sababu wao ni walimu na mwanafunzi ni mtoto wa mwalimu wa hakika, kama anavyosema mwanachuoni mmoja tu, at-tilmidh huwa alwaladu alhaqiqi lilmuallim alwarithu lah. Mwanafunzi ni mwanafunzi wa hakika kwa mwalimu, tena mwanafunzi atakayemrithi, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Ukiangalia katika surati Maryam aya 5 na ya 6, mwalimu anarithiwa na mwanafunzi wake. Sasa anatakiwa arithiwe tabia nzuri, kukaa na watu vizuri, kukaa na walimu, kukaa na watoto vizuri, ili mirathi ile iendelee. Asije akarithi kupiga fimbo zaidi, atakiwa arithi tabia zilizokuwa njema. Lakini tunamwombea msamaha mwalimu huyu, waweze kumsamehe, amepitiwa na haya ni mambo ya kawaida yanamtokea mtu mwingine wa aina yoyote. Walimu waangalie namna ya kukaa vyema na watoto katika madrasa. Hata hivyo, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumeweka utaratibu wa semina maalum kwa walimu wa madrasa kuwakumbusha ya namna ya malezi ya watoto wanapokuwa madrasa. Lakini pia atatolewa mafunzo kupitia Darul Maarif BAKWATA makao makuu, lakini pia kuna elimu inatolewa kupitia BAKWATA Online Academy. Mafunzo haya yalikishatengenezwa muda mrefu, sasa umefika wakati wake wa kutolewa kwa ajili ya kuwasaidia walimu zetu.